Kuna kitu nilikuwa nakifanya nilipoingia hapa nikakuta mafaili yamejirejea rejea. Nikaona hata nitoe faida kwa 1NK, namna gani unaweza kutengeneza program ambayo itafuta mafaili ambayo yanajirejea rejea. Umeona? Hatutaki haya. Ibaki faili moja tu. Njoo tuangalie. Mimi nitafungua, nita import, of course hapa lazima ucheze na nini? Hapa tutacheza na Oz. Tutacheza na hii Oz. Kisha tutakuja tutacheza na shuttle. Hatutatumia sana hii shuttle, ila tutaweka kama backup na tukahitaji. Tunataka twende pale kwenye desktop, tuingie kwenye folder ili kumwambia atupe link, copy the path, mwambie os.change dir. Njoo hapa, tutaka aje hapa. Tunataka ingie humu ndani, acha tumpe path hapa. No, sio tatizo, tumpe path yote. Tuambie for, tengeneza loop, aingie ndani ya mafaili for nini? Faili in nini? Os.listdir. Hii ni kodi ambayo tunaitumia kupitia faili moja moja, kumwambia kwenye path hii weka nukta. Kwa hapa nimwambia kwenye path hii ambayo nimeweka hapo, sababu hapa tumehama path, tumemwambia tutoke hapa tuelekee kwenye pale desktop kwenye ile faili, kwenye lile folder. Nini nataka tufanye? Mwambie kila faili analolipita, kama faili linalofuata linafanana na ile ambayo amelishika sasa hivi, alifute hilo linalofuata, kwa sababu yatakuwa yanafanana, kwa sababu kompyuta inaenda kwa mfumo wa kupangilia. Kwa mafaili yanayofanana mara nyingi yanakuwa yanafuatana. Kwa tutaambia if nini faili sasa hapa ili tumwambie linalofuata itabidi tuongeze kitu hapa, tuongeze index ili tujue. Tumwambie hapa y in kazi kweli kweli hapa itakuwa enumerate os.list ili kwa maana mabano mawili hapa. Hii enumerate inakuruhusu kupewa index kwamba ambayo ataingiza hapa upo. Okay, hapa nitaambia if faili index y upo inafanana na faili index y plus 1. Nini cha kufanya? Maana hapa kaona faili linalokuja sawa sawa na hili, atakuwa alifuta ile. Kwa hapa tutamwambia os dot remove. Sasa hapa kazi ipo kwenye ukifanya mchezo atafuta mafaili yote yalikuwepo pale, kwa sababu unamwambia afute nini hapa? Unamwambia afute faili hili, hilo faili ambalo amelisimamia. No, asilifute hilo kwa sababu anaweza akatuharibia. Hata iko diko sawa pia, kwa sababu njoo twende kivitendo. Huyu kaja hapa kwa mfano kakuta faili ili hapa. Sasa hapa kuna kazi hapa, kwa sababu huyu alivyoandika copy kaandika copy 2, copy 3, copy kadha, yani kaongeza tu namba. Wow, amazing. Yeah, algorithm imeshiba, sio nyepesi. Kwa maana anatakiwa kwanza hapa angalie hilo jina linalokuja kabla ya mwisho kama kuna namba. Unaona balaa hilo? Kwa maana achukue jina mwisho hapa kabla ya namba. Kwa sababu ukimwambia hivi sasa hivi ukirani program hapa haifanyi kazi yote. Kwa nini? Kwa sababu mafaili anayoona yanatofautiana, kwa sababu umeandika downloader 2 hapa, downloader 3 hapa, downloader ina kitu, kwa maana ni tofauti. Okay, tunamwambiaje angalie hizi namba za mwisho hizi? Hizi ni indexes ndio. Yeah, tumwambie atoe herufi ngapi hizi? Hizi namba zinachukua herufi ngapi unapoziona? Hapa kuna space, kisha kuna bano, kuna namba, kuna bano. Kwa tukihesabu ni 1 2 3, ziko 4 hizo. Tumwambie achukue 4. Njoo kwanza tuweke, njoo kwanza ayaone haya maneno haya. Ayaone haya maneno. Sijajua huyo ameanza na namba, kwa nini asianze na hii? No problem. Kifupi, kama kuna namba, hayo mafaili ambayo yana namba ayaondoshe. Hii nadhani itakuwa bora zaidi, itaturahisishia. Kwa tuambia tu atuondoshe mafaili yote ambayo yana namba yote hatuyahitaji. Sababu hii namba inamaanisha imefanywa copy paste. Katurahisishia upande wa algorithm. Kwa tutamwambia hivi, hii tulifanya hapa, hii tutaitoa, haina kazi, kwa maana yake hii hatuhitaji sasa hivi. Itakuwa list ya kawaida. Kwa hiyo enumerate nini sio lazima sasa hivi itoe na yenyewe. Asante sana. Huyu alikuwa ni askari wa Baka, kwa tumhitaji, hakuna haja kuingia wapi vitani. Labda kama una ugomvi naye unataka akafe mpeleke, lakini hana ulazima kwa sasa hivi. Tutamwambiaje? Tutafanya hivi hapa, kodi itakuwa sasa. Tutaambia huyu of course anapita kwa majina. Kwa hiyo tunaweza tukamwambia if faili hilo Index ya kuanzia 4 kwenda mbele. Kuanzia 4 kwenda mbele unamwambiaje? Eti unakumbuka? Unatakiwa umwambie minus 4 au mwambie, kwa sababu pale angalia kiwepesi, njia nyingine nyepesi hapa inaweza tukaipitia hii. Hapo unaweza ukacheza na mabano hapo. Bano la mwisho. Kwa maana kama mwisho kuna bano katika faili, hilo faili alifute. Hiyo nao ni njia. Kwa unaweza kumwambia hivi, if file dot itakuwa ni dot, kuna index na find, atakuta bano hili, kwa sababu bano la mwanzo ya hata bano hilo sio tatizo. Hapo tutaka tuzunguke bila faida, hakuna faida yoyote. Mwambie end with, kwa sababu ukiweka hivyo inawezekana mtu katika jina kaeka mabano. Kuna mwingine anaandika jina afu anaekea mabano. Ili kodi iwe mzuri tuambie hivi, if file dot end with, yep, hii nyepesi zaidi. Dot end with nini? Bano. Kesi imeisha. Nenda katufanya hapa. Mwambie os dot remove nini? Hilo file husika. Tukirun hii program itafuta mafaili yote ambayo yamejirejelea. Alafu tutaambia mwisho print, au atuoneshe wakati anafuta eti njoo atuoneshe tuone. Kwa hapa print, of course hapa atakuwa kashalitoa, kwa hatuwezi kuliwahi. Atakuwa tumwambie alianze kuli print kabla hajalifuta. Kwa tuambie print nini? Print. Sasa tunafuta faili kisha tutaweka hapa hilo faili jina lake ambayo itakuwa ni faili of course. Ili ujue kama ujue uzuri wa kufuatilia hivi, kama kutakuwa anafanya makosa utakuwa unajua kabla hajamaliza kazi, unaweza ukakanseli huko. Kisha atafuta hilo faili, utaambia time.sleep. Kazi hii inaisha ndani ya sekunde, hata achelewe kidogo, atupe hata muda wa kumwambia bwana ehe, wewe. Kuna kipindi mtu anakosea ile kumwambia wewe acha acha, huwezi kuwahi kwa sababu mwenzio yuko faster kushinda hata wewe yako hiyo. Kwa dot sleep achelewe sekunde ngapi? Sekunde moja ili tumuone. Tuchelewe sekunde moja. Kwa hapa time.sleep nitaambia tuongeze import so moja pia set time. Okay, hii nadharia katika coding siku zote tunaanza na nadharia alafu vitendo code yenyewe inavyoenda. Okay, kwa hapa tumesemaje? Mwisho kabisa tuambie print nini? Job done. Job done. A print job done. Kazi imeisha. Somo jepesi eti. Kwa anafanyaje? Atakuja hapa ataangalia hilo faili, je linaishia bano, atalifuta. Ndio tumwangalie. Unaweza kutengeneza program kama yetu. Hapa anasema angalia, unaruhusiwa kuangalia. Ukiona hapa kuna namba usirani utapata error. Angalia kuna kosa gani. Hapa kuna kosa kwenye P tumeweka E. Kosa la kwanza tumeliondosha. Baada ananiambia kuna kosa lingine hapa. Hapa hakuna kosa lingine, sijui anaongelea nini. Hakuna kosa, sijui anaongelea nini. Huyu anaongelea faili ambalo si hatulitumii kabisa, akili zake anazijua mwenyewe. Tuachane naye. Huyu yuko hapa huyu. Cancel, mwana ameondoka. Okay, njoo tu run hii program. Wakati ina run nataka tuoneshe anachokifanya na huku pia awe anatuoneshea mafaili wakati yanafutwa. Kwa tanzia huku juu. Kwa tukimaliza nataka tuone mafaili yamekaa moja moja tu, hajajirejea rejea kama hivi. Ukitambia run, anasema kuna faili hapa kakatazwa, haruhusiwi kulifuta. Faili gani hilo? Hapa kuna faili gani linamkataza ili la mwanzo? Hii ni folder, kwa sababu tulivyomwambia huyu kachukua mpaka mafolder. Alikuwa tumtolee, tumwambie sio mafolder, mafolder yaache. Wakati anafanya loop, tambia if faili, kuna kodi inaitwa sio faili, if os dot path dot isdir, kuna kodi inaitwa isdir. Isdir nini cha kufanyika? Mpe hiyo path. Path yetu hapa nini? Ni faili. Kama itakuwa ni isdir, tumwambie continue, else afanye kodi hii. Kwa folder lolote hatalivuka. Ndio tuangalie tumeweza kusolve tatizo bado. Tuna algorithm kibao, kitoka hiyo tutaleta nyingine. Mwambie run, anasema job done, wakati hapa tuone chochote tulichokifanya. Tukafanya nini hapa? Okay, sisi tumwambiaje? Ndio tusome kodi yetu. Tumemwambia kama faili linaishia bano, hapa nini kinaendelea? Os tumeiweka lakini haikubali kufuta faili lolote na hakuna error ambayo tumeweka hapo. Yaani anasema job done, maana yake loop imekatwa. Okay, je tumwambia tuprintie mafaili kama anayoona. Maana hapa nahisi kama kuna kitu kinaendelea kieleweke. Mwambie faili atuprintie faili moja moja.
Ili tuone kama anayaona mafaili au hayaoni. Run. Yeah, kayaona. So what the problem? Kuna downloader .inc. Nimeelewa. Kwa sababu sisi tumwambia mwisho wake ni bano, wakati haya mafaili mwisho wake sio bano, yanaendelea, mwisho wake kuna .inc. Kwa hapa ndio tumwambie hivi, kama mwisho wake ni dot, hii sio i, hii ni l, kwa dot link. Na pia ukija hapa utakuta pia kuna dot url. Mfano hii inaitwa dot url, pia nataka tuiweke hii, imejirejea vile vile, umeona? Kingine nini? Kama kwa dot exe, mafaili yako yote itabidi uweke hapa extension zake. Hapa tuna kingine ni hiyo dot url. Vizuri. Kwa hapa kwa mimi mafaili yangu yameisha. Ukiandika extension zaidi ya moja kwa maana inakuwa kama ni list, maana inakuwa ni tuple hii. Itabidi uifunge hii, mwambie akufungie, uiweke kwenye mzunguko kama huu. Okay, njoo tuangalie, njoo tu print hii kazi. Tunatarajia kwa tutakuwa tufanyaje, tumemaliza. Tutaifunga hii, tutakuwa tumemaliza, tutaifunga hii print. Njoo tu run program. Kwa sasa hivi tunatarajia itatufutia mafaili ambayo yamejirejea huko. Run. Anasema sasa hivi tunafuta hili, kafuta. Sasa hivi tunafuta hili, anafuta, umeona? Ndio tuisogeze hapa. Unaona mafaili anashuka hayo. Anafuta. Sasa hivi tunafuta file.nini hiyo, anafuta, anafuta, anafuta. Inachelewa kwa nini? Kwa sababu sisi tumemwambia achukue sekunde moja moja. Of course ni makosa kuweka sekunde moja moja, kwa sababu kama faili ni 100 maana yake ni sekunde 100, kwa maana unacheza dakika moja na ziada. Sio algorithm mzuri, si ndio? Tunaitumia tu wakati wa kujifunza ili tuone kinachoendelea na mafaili yanapokuwa ni machache. Kwa hapa atatupangilia mafaili yote, atayaacha tu yale ambayo ni ya asili ambayo hayajajirejea. Yuko chini, kodi nyepesi kwa kupitia Python, ndani ya dakika moja umemaliza kazi ya kupangilia au kufuta mafaili ambayo ni duplicated, yamejirejea rejea. Unataka kujifunza masomo ya programming au kuijua kompyuta kiundani? NK ndio lengo lake, na tunalenga wewe uwe modern professional. Kaandika job done, na ukija hapa sasa hivi utakuta mafaili nini, mafaili hayajajirejea tena, umeona yako moja moja. Asanteni.